Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba upo shule. Itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini katika mazingira haya ya uhalisia, lakini pia na mazingira yale ya kiroho. Hii ni ishara kubwa ya kwamba ziko baadhi ya tabia ambazo inatakiwa uweze kuepukana nazo. Hivyo katika mfumo wa maisha yako ambayo unayaishi, inatakiwa uweze kuangalia, je, ni jambo gani ama ni kitu gani ambacho kinaashiria ya kwamba kuna jambo la utofauti kwenye mfumo wa maisha yako. Na hii itakuwezesha lakini pia itakusaidia kuweza kuondokana na baadhi ya tabia ambazo zinaweza zisiwe ni za muhimu ama ni za msingi ama zenye kutengenezea misingi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kama kuna tabia ambazo zinaweza zikawa sio nzuri, basi hakikisha unaepukana nazo ama unaondokana nazo, kwa sababu ni kitu ambacho kinakutengenezea mazingira ya utata ama mazingira ya ugumu kwa wewe kuweza kufaulu kwenye baadhi ya mambo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana ishara kubwa ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikajitokeza kwa upande wako, lakini pia hii inategemea sasa na mfumo wa maisha yako umeupanga vipi ama umeweka vipi mambo yako katika mstari ambao umenyooka. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba vitu vyako vingi vinakuwa katika hali ya mpangilio, lakini pia mambo yako mengi basi unayatimiza katika hali ambayo inakuwa inatakiwa ama hali ambayo ni stahili katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu ni kama vile mzigo kwa upande wako, na hii inategemea ni vitu vipi ambavyo vipo kwenye upande wa mfumo wa maisha yako ni kama vile mzigo. Hivyo jaribu kuweza kuangalia, labda ni changamoto, labda ni vitu fulani fulani ambavyo haviko sawa, basi tengeneza mazingira ambayo yanaweza yakawa ni mazuri kuweza kuepukana na vitu vya namna hiyo ama kuweza kuondokana na adha ambayo inaweza ikawa inasababisha mzigo katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika mambo yote ambayo unakuwa unayafanya, lakini pia hakikisha vile ambavyo unavifanya basi unavifanya katika hali ambayo inakuwa ni nzuri na yenye kuleta usahihi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba viko vitu ambavyo umeviweka ni kama vile plani kwenye mfumo wa maisha yako, lakini plani hizi zinaweza pia zikachelewa kidogo kulingana na jinsi ambavyo baadhi ya vitu vinaweza vikaenda katika hali ya utofauti, lakini pia kuna namna fulani ambayo inaweza ikajitokeza kwa vitu hivi kwenda katika hali ambayo inakuwa ni ya utaratibu fulani. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kufanya kwa bidii, jitume, lakini pia weka jitihada zako katika hali ya uzuri, lakini pia mshirikishe Mungu katika mambo yote ambayo unakuwa ukiyafanya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya vitu katika karia yako ama tunasema nafasi yako ya kikazi ama mazingira yale ya kikazi vinaweza vikaenda kustawi ama vinaweza vikadumaa usipokuwa makini. Kwa hiyo ili mambo yako yaweze kukaa katika mstari ambao umenyooka, lakini pia vitu viweze kwenda vizuri, inatakiwa basi uhakikishe kwamba unakuwa ni mtu ambaye ni makini zaidi katika mazingira yale ya kikazi, lakini pia zingatia kile kitu ambacho ni cha muhimu na cha msingi katika kazi yako ambayo unaifanya. Na hili ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia linaweza likatengeneza mazingira ya wewe kufaulu kwa ukubwa na kufanikiwa kwa ukubwa katika kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuweka jitihada, ongeza nguvu, lakini pia na kasi. Basi ni jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likakuwezesha na Mungu akakusaidia ukafika kule ambapo unapahitaji. Kubwa zaidi ni imani, lakini pia kuweza kujituma kadri jinsi ambavyo unaweza. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni zuri zaidi, lakini pia ni kitu ambacho kinaweza kikakufaulisha na kikakufanikisha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Kwa hiyo mwenye jitihada, lakini pia mwenye jukumu la kutengeneza na kuanza ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu ambaye atakusaidia ama atakwambia kwamba sasa hivi unaweza ukaanza, bali wewe mwenyewe, lakini pia na msukumo ambao utakuwepo ndani yako, basi huu unaweza ukakuwezesha ama kukusaidia zaidi. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye pengine utakatishwa tamaa kwa mambo ambayo yanakuwa ni kama vile changamoto ama vitu ambavyo vinaonekana kwamba haviendi sawa, bali mtangulize Mungu, basi kila kitu kinaweza kikafanikiwa kwa hali ya ukubwa Lakini pia kikaweza kwenda vizuri katika mfumo wa maisha yako.